Viongozi wa nchi za Kiarabu wamekutana mjini Riyadh siku ya Ijumaa ya Februari 21 ili kupanga mpango wa ujenzi mpya wa Gaza baada ya vita ili kukabiliana na pendekezo la Donald Trump la Marekani kuchukua eneo hilo bila wakazi wake wa Palestina. Mpango huo wa Trump umeunganisha mataifa ya Kiarabu dhidi yake, lakini mizozo imesalia juu ya nani atawale Gaza na jinsi ujenzi wake unaweza kufadhiliwa. Picha iliyochapishwa kwenye televisheni ya taifa ya Saudi Arabia imemwonyesha kiongozi mkuu wa ufalme huo Mwanamfalme Mohammed bin Salman akiwa na viongozi wa mataifa mengine ya Ghuba ya Kiarabu, Misri na Jordan. Chanzo kilicho karibu na serikali ya Saudia kilithibitisha kuwa mkutano huo umekamilika, lakini wenyeji hawakuchapisha taarifa ya mwisho mara moja. Ofisi ya Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi imesema ameondoka katika mji mkuu wa Saudi Arabia baada ya mkutano wa viongozi kwa Bahrain, Jordan, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Chanzo cha Saudi Arabia awali kiliambia AFP kwamba mamlaka ya Palestina, mpinzani wa Hamas mwenye makao yake Ukingo wa Magharibi, pia anatarajiwa kushiriki katika mazungumzo hayo. Trump alizua ghadhabu duniani alipopendekeza Marekani kuchukua ukanda wa Gaza na kuwahamisha wakazi wake zaidi ya milioni 2 kwenda nchini Misri pamoja na Jordan. Jambo hili halikukubaliwa kabisa na mataifa ya Kiarabu, lakini pia na ulimwengu kwa ujumla. Wengi walidhani kwamba huku ni kuwafanya Wapalestina kuwa watumwa na kuwa wakimbizi, jambo ambalo halitowezekana, na kwamba ikiwa Marekani ingekuwa na mpango wa kujenga ukanda wa Gaza, basi ingeweza kuacha wakazi hao wa Gaza waendelee kuwepo katika taifa lao huku ujenzi ukiwa unaendelea. Mkutano uliofanyika siku ya Ijumaa ya Februari 21 kati ya mataifa ya Kiarabu ni moja kati ya mikutano ambayo inaonyesha namna gani nchi za Kiarabu zimejipanga kwa ajili ya ujenzi wa ukanda huo wa Gaza. Nchi za Kiarabu zimesema zitashirikiana kwa pamoja katika kuijenga Gaza, lakini pia zitachangisha zaidi ya bilioni 20 hadi 50 kwa ajili ya kuijenga Gaza. Marekani ilifanya tathmini yake juu ya kuijenga Gaza na kuhisi kwamba kunahitajika zaidi ya bilioni 53 katika kuhakikisha Gaza inajengwa upya, na kwamba katika maeneo ambayo wakati huo yatajengwa kwa ustadi wa hali ya juu ni pamoja na maeneo ya fukwe za bahari, lakini pia katika maeneo mengine ambayo yatajengwa barabara nzuri za kisasa pamoja na ujenzi wa miundombinu ya reli katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Misri inasema kwamba wapo katika wakati muhimu sana wa kihistoria katika mzozo wa Waarabu na Waisrael au Waisrael na Wapalestina, ambapo uwezekano wa Marekani chini ya Trump inaweza kuunda upya ukweli katika msingi ambao hauwezi kutenduliwa. Chanzo cha Saudi Arabia kililiambia shirika la habari la AFP kwamba washiriki wa mkutano huo wamejadili mpango wa ujenzi mpya ili kukabiliana na mpango wa Trump katika Gaza. Ukanda wa Gaza kwa kiasi kikubwa umekuwa magofu baada ya vita vya zaidi ya miezi 15 kati ya Israel na Hamas, huku Umoja wa Mataifa hivi karibuni ukikadiria kuwa ujenzi mpya utagharimu zaidi ya dola bilioni 53. Wakati wa mkutano na Trump mjini Washington Februari 11, Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan alisema Misri itawasilisha mpango wa njia ya kusonga mbele. Chanzo cha Saudi Arabia kilisema wajumbe hao wamejadili toleo la mpango wa Misri na kwamba ni rasmi wameamua kujenga ukanda wa Gaza. Shirika rasmi la vyombo vya habari la Saudi Arabia limesema maamuzi yaliyochukuliwa katika mkutano usiokuwa rasmi wa kidugu yatawekwa kwenye ajenda ya mkutano wa dharura wa Umoja wa Kiarabu ambao utafanyika nchini Misri mnamo Machi 4 mwaka huu. Mpango mkakati unafanyika katika kuijenga Gaza unatekelezeka kwa mataifa ya Kiarabu kushirikiana kuijenga Gaza. Juu ya ufadhili, viongozi wa Kiarabu wanaona mpango mbadala wa ujenzi wa Gaza kuwa muhimu baada ya Trump kuashiria ukubwa wa kazi hiyo kama uhalali wa kuhamisha wakazi wake wa Palestina. Cairo bado haijatoa maelezo ya pendekezo lake, lakini mwanadiplomasia wa zamani Mohamed Hegazi alielezea mpango katika awamu tatu za kiufundi katika kipindi cha miaka 3 hadi 5. Awamu ya kwanza itachukua miezi 6, itazingatia kupona mapema na kuondolewa kwa uchafu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, kwa maana kuondolewa kwa vifusi na kuondolewa kwa mabomu yaliyosalia.
Mpango wa pili ungehitaji mkutano wa kimataifa kuweka mipango ya kina ya ujenzi na kurejesha miundombinu. Na awamu ya mwisho ingeshuhudia utoaji wa nyumba na huduma na kuanzishwa kwa utekelezaji wa suluhisho la serikali mbili, Palestina huru pamoja na Israel. Wanadiplomasia wa Kiarabu wanafahamu masuala ya Ghuba, wakisema changamoto kubwa iliyoukabili mpango wa Misri ni jinsi ya kuufadhili. Itakuwa jambo lisilowezekana kwa viongozi wa Kiarabu kukutana bila kufikia maono ya pamoja, lakini jambo kuu liko katika maudhui ya dira hii na uwezo wa kuitekeleza. Wanasema fursa ya kipekee kwa Wasaudi ni kukusanyika katika nchi nyingine zote za GCC pamoja na Misri na Jordan kuhusu suala hili, kupata msimamo wa pamoja wa kujibu ni aina gani ya kauli za kulazimisha sana ambayo Trump amekuwa akitoa. Hata hivyo, inadaiwa kwamba baadhi ya mataifa kama vile Misri, Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia wapo tayari kwa ajili ya kuchangishana ikiwa mataifa mengine hatakuwa tayari. Hata hivyo, inadaiwa Iran nayo ipo kipaumbele kwa ajili ya kuona hilo linatekelezeka, ikiwa ni pamoja na Uturuki nayo pia imesema ipo tayari kushiriki katika ujenzi wa ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.